Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo STPU kimesema kinawashikilia watuhumiwa kadhaa kwa tuhuma za wizi wa mifugo na utoroshaji wa mifugo nje ya nchi, huku ikisema kuwa itaendelea kushirikiana na wananchi wa karibu ili kudhibiti uhalifu huo hapa nchini. Akitoa taarifa hiyo leo Machi 12, 2024 na kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Simon Pasua, wakati akitembelea mnada wa Tinde uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga, amesema jeshi hilo liliwashikilia watuhumiwa wa wizi wa mifugo katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Kamanda Pasua ameongezea kuwa watuhumiwa waliokamatwa kwa tuhuma za wizi wa mifugo katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini majina yao yamehifadhiwa kwa sababu ya kiuchunguzi, ambapo amesema kikosi hicho kitaendelea kuwakamata wale wote watakaobainika katika kujihusisha na wizi wa mifugo.
Toa ujumbe kwa wale wote ambao wanafanya biashara ya mifugo kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu na wanafuata sheria kama zinavyotakiwa. Na tuna taarifa za watu ambao wanajihusisha na kutorosha mifugo kwenda nje ya nchi na kukwepa kulipa kodi. Kuna baadhi ya watu ambao tayari tunashikilia kwa makosa hayo, ambapo majina yao tumehifadhi, hatuwezi kuyatoa hadharani kwa sababu uchunguzi bado unaendelea dhidi yao.
Mapokeo ya wafanyabiashara wetu kuhusu kukatia ushuru kwa njia ya electronic kwetu sisi naona ni positive, kwa sababu wafanyabiashara wetu wameupokea na wanakuja kukatia ushuru ambao ni stahiki kwa ajili ya kusafirisha mizigo nini mifugo yao popote pale wakiwa na risiti zao kwa amani bila kupata usumbufu wowote. Kwa hiyo sipati changamoto kwa wafanyabiashara wetu kwa sababu wanakatia ushuru bila shida yoyote.
Kikosi cha kupambana na uwizi wa mifugo la Jeshi la Polisi, kwa kweli tunashirikiana nao na tunapata msaada kwa maana ya ulinzi. Kila wakati tunakuwa nao, hata leo hii tunapoongea wako mnadani hapa wakitekeleza majukumu yao. Na leo tumepata ugeni wa Afande Pasua ambaye ni mkuu wa kikosi hichi, ametutembelea kuangalia hali ya ulinzi inavyoendelea. Kwa kweli tunapata ushirikiano mkubwa, hatujawahi kupata madhara ya kuvamiwa katika mnada wetu, lakini hii yote ni kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi, jeshi la polisi, lakini na halmashauri husika ya wilaya ya Shinyanga.